Soka, nimekuja kumwangalia bingwa ni nani. Sijaja kushabikia timu, nimekuja kumwangalia bingwa. Kwa hiyo ili ndio uhuru kumwangalia bingwa. Nimekuja zangu na nguo zangu za nyumbani.
Mzani umekaaje mpaka sasa hivi?
Kwa kweli Yanga na kilo nyingi mpaka sasa hivi. Yanga iko vizuri na morali, ukiangalia kabisa mashabiki waliojaa hapa ni wa Yanga. Tafsiri yao wenyewe wamejiandaa vizuri kuliko sisi. Kwa hiyo kama ni mchezaji wa 12 ni shabiki, Yanga wanao 13 uwanjani.
Ni kama viongozi wenu wamewakosea hivi, wamekuja kutoa taarifa baadaye, ina maana mtakuwa wanyonge sana leo kwenye ile ishi hapa ndani.
Yaani kwenye audition tayari Yanga wana watu wengi kuliko Simba. Hiyo iko wazi. Na mimi nadhani walichokipanga ni kuwapunguzia tu viingilio. Labda viingilio. Lakini swala la mechi mimi nilikuwa najua lipo muda. Ilikuwa ni swala la muda tu wao kutoa taarifa.
Haiwezi kuwatia unyonge Yanga pengine kwa sababu ukimya wa Simba kama umeshtua, afu viongozi wanakuja.
Yanga walikuwa wanaamini dabi ipo. Na mimi hata nilikuwa naongea na baadhi ya mashabiki wa Yanga, wananiambia MCHOME, hii mechi ni mind game. Hizi ni mind game. Lakini sasa ukitega mtego afu mtu akikusikia huo mtego huwezi kujua. Kwa I believe kabisa leo itakuwa ni mechi ngumu yenye maarifa mengi kwa sababu ni mechi ya mwisho. Kwa hiyo atakayeshinda ndiye bingwa Yanga.
Wanasema huwezi kuchukua ubingwa bila kumkaba Mpanzu. Hiyo imezungumzwa sana, unaonaje?
Na mimi leo nimefurahi na natamani kwenye first 11 ya Simba leo Mpanzu aanze. Mpanzu ni mchezaji mzuri mwenye performance kubwa, akanionyesha leo na bodyguard.
Uko na bodyguard leo? Jamaa kaka.
Sio unaelewa, unaona kidari hapa. Niko na bodyguard. Kwa hiyo Mpanzu anaonyesha performance nzuri kwenye timu ndogo. Natamani nimuone Mpanzu kwenye timu kubwa performance yake. Kwenye mabeki wenye akili atatembea.
Wanasema MVP leo anapatikana kati ya Jean Charles Ahoua ama Pacome Zouzoua. Yeye MCHOME anaweka wapi?
Kakata.
Bado kidogo bana.
Oya, niko nzuri hilo.
Huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa.